Kusema kwamba jana tumefanya press conference, tumewaeleza wananchi wasiwe na shaka wala wasiwe na tatizo la aina yoyote, na kama wewe unavyoona wananchi wamejitokeza na maeneo mengine ni hivi, na nikwambie kwamba utakwenda katika vituo vingine utakuta hivi hivi.
Perfect, perfect sana. Nimefika pote.
Kwa upande mwingine niseme tu kwamba tuwamshukuru.
Shukran sana. Shukran sana. Asante. Haya, all the best. Na mkuu tumeshaongea. Jamani, kila la heri.
Na wewe pia.
Asante sana. Haya, asanteni sana.
Asante sana.
Shukran, shukran. Asante. Haya, haya.
Shikamoo. Vipi hali yako? Unaendeleaje? Mambo zaidi. Lete maneno baba. Haya, asante, asante. Haya.
Yeah. Na nimemwambia yule hapo kwamba yeah, ndio nimemwambia. Kila la heri. Msiwe na wasiwasi mambo yataenda vizuri. Tulieni, msiwe na wasiwasi wowote. Sisi viongozi wenu tupo. Wala msiwe na wasiwasi. Wala msiwe na wasiwasi.
Nasemaje?
Asante.
Lieleze kwa utaratibu unaostahili. Tumeonana na msimamizi yule pale, kama kufanyiwa vilivyo sahihi, nenda kamweleze yule, yule atakusikilizeni. Hakuna tatizo. Tumekubaliana tufanye uchaguzi wa kiungwana na sisi ni waungwana. Kwa hivyo msilalamike mkapiga makelele au na jazba, tumefanyiwa sivyo. Muoneni yule bwana mkubwa, tushamuona pale. Uchaguzi huu.
Vya kupigia kura zaidi ya robo tatu ya vituo katika jimbo hili la Pandani, na wananchi wanapiga kura kwa amani. Mpaka sasa hakuna shida yoyote. Kulikuwa kuna tatizo la askari kuongezeka kwa wingi mitaani. Tumeongea na kamanda wa polisi wa mkoa na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wasitishike na wasitishwe, na naamini kwamba hali hii itaendelea hivi hivi mpaka mwisho, na hasa kwenye zoezi la kuhesabu na kutangaza matokeo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi na wasimamizi wa uchaguzi wahakikishe haki inatendeka, wasivuruge uchaguzi, kwa sababu uchaguzi huu ni muhimu sana katika maridhiano ya Zanzibar. Na ninafurahi kwamba mpaka muda huu hapajawa na figisu zozote. Watu wanapiga kura kwa utulivu, kasoro ndogo ndogo zinazojitokeza zinatatuliwa na wasimamizi wa uchaguzi. Itakapofika jioni, baada ya vituo kufungwa, kura kuhesabiwa na matokeo kutangazwa, ndio eneo ambalo tunapaswa kulitazama kwa kina, maanake uchaguzi unaweza kuharibiwa mwisho na kote pakawa hakuna maana yoyote. Lakini mpaka sasa tumeridhishwa na mchakato jinsi unavyokwenda.